Sasa ufuate utaratibu mwingine, waambia ngoja basi tukatafute mashahidi, sawa eh? Kwa sababu kuna kitu kimoja hakifanyiki na sheria inataka kifanyike na watu hawakifanyi kwa kweli, yaani inavyotakiwa hasa kuwapatikane mashahidi wawili. Ni utaratibu pia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha balaghna ajalahunna famsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'rufin wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hiyo kwa bwana, sawa, mimi nishakubali, lakini sasa ngoja tukatafute mashahidi, tukamtafute kaka yako, tukamtafute ndugu yako au baba yako, yoyote aliyekuwa yuko, tukaite mashahidi wa huku na huku wawepo, alafu ndio nikuache. Hasa wakati mwingine inawezekana hapo hapo pakakwama, sababu inawezekana mtu anafanya yake, lakini anajua kuwa wazee wake hawako ama walii wake hawako na yeye hawako radhi na hilo. Mambo mengi, ingekuwa nafuata taratibu za kisheria, wallahi ingekuwa tunaepukana na shari nyingi sana. Ama alqanun almadani almisri, ama kanuni ya madani almisri, ama kanuni ya kinchi ya Kimisri, kazungumzia Iraki, anaenda Misri. Faqad kharaja fi ba'dhi ma nassa alayhi ala ahkami alfiqh alislami, kanuni ya Kimisri kidogo imetoka kwenye baadhi ya ahkamu za Kiislamu, ahkamu za kifiqh alislami baadhi yake kwenye mambo haya imetoka nje. Fahuwa wa in nassa ala anna almajnun adimu alahliya kasaghir ghair almumayyiz, ijapokuwa hiyo kanuni wa in nassa, hata kama ilitamka wazi anna almajnuna, ya kuwa mwendawazimu adimu alahliya, amepoteza ustahiki, kama mfano as-saghir ghair almumayyiz, illa annahu, isipokuwa kanuni hiyo lam yaj'alhu mahjuran alayhi illa biqararin min almahkama, wakasema kuwa hiyo kanuni haikumfanya kuwa mwendawazimu automatically anazuilika, lakini mpaka ipatikane hukumu ya mahakama, maamuzi ya mahakama, qarari almahkama, maamuzi ya mahakama wanasema yawepo. Sheria ya Kiislamu imesema automatically ule wazimu ukija unazuia wenyewe automatically. Tumefahamiana eh? Walam yarfa anhu alhajr illa biqarari min almahkamati aidha, na ikiwa amezuilika kisheria basi kizuizi kile cha kisheria hakitoondoka ila yapatikane maamuzi mapya ya mahakama, ya kuwa tulikuwa tumemzuia huyu asifanye tasarufu yoyote na kuwa tasarufati zake hazikubaliwi kisheria. Kuanzia leo tunatoa maamuzi mapya, tunafuta ile hukumu ya nyuma. Kwa hiyo lazima ipatikane qarar. Wa anna tasarrufatihi qabla tasjil qarar alhajr sahiha, kwa maana ya kuwa vile vile imesema kanuni hiyo matendo ya mtu kabla ya kusajiliwa mahakamani na kuandikwa kile kizuizi, kwa hiyo matendo yake huko nyuma yatakuwa ni sahihi. Mmeifahamu tofauti eh? Yaani sheria ya Kiislamu imeweka kwa yule mtu akipata wazimu tu basi matendo yake kishazuilika, sawa eh? Kwa maana ya kuwa akitenda akauza hali ya kuwa akili yake ishamtoka, ile biashara haipiti. Lakini kwa sheria ya wao hawa watu wa Misri ni kuwa sheria yao ni madamu hajaandikwa na kupewa kile kizuizi, matendo yake yatahesabiwa ni sahihi. Kwa maana ya kuwa inawezekana mtu akamzidi akili wakati apata azimu akanunua kitu chake kwa thamani duni. Ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo wao wanasema sahiha la batila, matendo yake ni sahihi, sio batil, illa idha kanat halat aljunun shai'a waqta at-taaqudi ma'a almajnun, ila ikiwa wazimu wake ni wazimu ambao watu wote wanajua hasa kama fulani siku hizi akili yake amechanganyikiwa. Kwa hiyo kule shuyuu, yani kuenea wazimu ukawa jamii inatambua, ndiyo inayomuhami, inayomkinga mali yake.
Wakati taaqudi maa almajnun, pale unapofunga mkataba na huyu mwenda wazimu. Au kana tarafu al-akhar, au ikawa upande wa pili, ala bayinatin minha, unafahamu hayo. Yani yule aliyoenda kufunga mkataba na mwenda wazimu anajua sasa kama huyu sasa hivi akili yake haiko vizuri. Kama anna tasarrufati baada tasjili qarar alhajr takunu batila butlanan mutlaqa, kwa maana ya kuwa vile vile akishakusajiliwa kuwa huyu bwana akili yake haiko vizuri, kuanzia leo amezuilika, sawa eh? Kwa hiyo hata akipata afueni kati na kati hapa, basi tasarufa yake hiyo inakuwa batila moja kwa moja. Sawan waqat fi halati faqati, hata kama ni sawa hukumu kama alifanya hayo baada ya kuwa kesha zinduka. In kana yafiqu fi baadhi alahyan, ikiwa anazinduka zinduka kawaida yake baadhi ya nyakati. Au waqa'at fi halati junun, au yametendeka hayo mkataba huo ndani ya wazimu wenyewe. Bal wa hatta law waqa'at ba'da rushdi, bali hata kama kishapata akili yake kishazinduka uzuri, maadama qararu alhajr lam yurfa anhu, madamu kizuizi hakijaondoshwa mahakamani, bado hana haki ya kufanya tasarufu yoyote mpaka twende mahakamani tukiondoe kizuizi. Kwa maana ya kuwa mahakama ndio muamuzi, sio dhati ya wazimu.
Hapa kwetu hatupati cheti cha mentali au hapa kinazingatiwa cheti cha mentali,
Ako tusie sijui kuko vipi, sijui wao wako vipi.
hicho kinazingatiwa.
Ala, mimi sifahamu. Alatahu, kwa hiyo ule ni wazimu. Anakuja aina ya pili ya kupungua akili. Alatahu ikhtilalun fil aql, nayo vile vile ni kuingiwa na khalal, mapungufu na dosari na kuathirika akili ya mtu. Yaj'alu sahibuhu qalilul fahm mukhtalitul kalam, inamfanya yule mtu muhusika ufahamu wake mdogo, maneno yake anachanganya. Fasidu tadbir, hapangilii kitu kikawa sawa eh? Ndio maana tunasema upunguani. Unamwona kama ana akili lakini kumbe hayuko vizuri hata kidogo. Atafanya hichi, atafanya, ataharibu haribu tu, ana mbele ana nyuma. Si mwenda azimu kuamua mwenda azimu, lakini akili yake haiko timamu.
Tumeacha namba moja hiyo, tumeacha namba moja chini.
Eh? Chini eh? Haya. Tumefahamiana eh? Waqad yatarattabu alayhi faqdu al-idraki wat-tamyiz, na inawezekana pakatokezea kupoteza kudiriki na kupambanua. Huyo ndo maatuh. Sawa eh? Na ina aina zake. Kabla hatujenda turudi tena kwenye namba moja, tumeambiwa huko juu imevuta namba moja kuhusiana na hii kanuni ya Misri. Kifungu namba 45, almaddatu alkhamisa wal arba'in. Kifungu namba 45 katika kanuni almadani ya Misri inasema hivi: la yakunu ahlan limubasharati huquqihi almadaniya, hatokuwa mwenye kustahiki kufanya kutumia na kufaidika na haki zake za kinchi, man kana faqida tamyizi, yule ambaye amepoteza upambanuzi, lisigharin, kwa sababu ya utoto, fi sinni, katika umri, au atahin, au punguani, au jununin, au kwa sababu ya wazimu. Hicho ni kifungu namba 45. Sawa eh? Namba au kifungu namba 113 minhu katika kanuni hiyo hiyo madani hii, minhu inarejea min alqanuni almadani almisri. Sawa eh? Mada inasema vipi? Almajnunu walma'tuhu wa dhul ghaflati wasafih tuhjar alayhim tahjiru alayhim almahkama au tahjuru alayhim almahkama wa tarfa'u alhajar anhum. Mwenda wazimu na punguani na mtu mwenye kughafilika mno, wasafihi na mtu mpumbavu, tahjuru alaihim almahkama, mahkama ndiyo inawaekea kizuizi, watarfa alhajr anhum, na mahkama ndiyo inawaondolea hicho kizuizi.
Kifungu chengine namba 114 kinasema hivi, mabano moja, yaqau batilan tasarrufu almajnun, itakuwa ni batili matendo ya mwendawazimu walmaatu na punguani, idha sadara tasarrufu baada tasjili qarari alhajr, ikiwa atatenda sadara tasarruf, kumetokea matendo kutoka kwake baada ya kusajiliwa na maamuzi ya kuwekewa kizuizi. Baada tasjili qarari alhajr, baada ya kusajili na kuandikwa maamuzi ya kizuizi. Mabano mbili, amma idha sadara tasarrufu kabla tasjili qarari alhajr, ama akitenda pakitokezea matendo akatenda kabla ya kusajiliwa maamuzi ya kizuizi, fala yakunu batilan, haitokuwa batil kizuizi matendo hayo, illa idha kanat halat aljununi au alatahi, illa tu ikiwa alipotenda ikiwa ule hali ya wazimu au punguani shaia umeenea wakati taaqudi, wakati ambao walikuwa wanafunga ule mkataba, au kana tarafu al-akhari ala bayinati minha, au upande wa pili ulikuwa unatambua sasa huyu hayuko vizuri akili yake sasa hivi. Sawa? Haya, tunarudi tena juu kwenye kifungu namba 94 kwenye neno al-atah, upunguani. Tumesema upunguani uko aina mbili. Atahun la yabqa mahu idrakun wala tamyiz, ni upunguani ambao unamfanya mtu hana la yabqa mahu, hapabaki pamoja naye kudiriki au kupambanua. Wasahibu yakunu kalmajnun, huyo punguani huyo anakuwa kama mwendawazimu. Sawa? Huyo punguani huyo kisheria anakuwa kama mwendawazimu, kwa sababu hata hapambanui baina ya mambo. Fatanadimu fi ahliyatul adai duna alwujub, kwa maana ya kuwa matekelezo ahliyatul ada, ustahiki wa kutekeleza utaondoka, duna alwujub, sio wujub, wujubu utabakia. Wayakunu fil ahkami kalmajnun, katika ahkamu za kisheria atahesabiwa sawa sawa na mwendawazimu. Athani, aina ya pili, atahun ni upunguani, yabqa mahu idrakun wa tamyiz, lakini bado anadiriki mambo, anaweza kupambanua baina ya mambo. Walakin laysa kaidraki aluqala, lakini kupambanua kwenyewe hafanani na watu wenye akili zao timamu, lakini anapambanua. Wa bihadha an-naw'i min al-atahi yakunu al-insan al-baligh kas-sabiy al-mumayyiz, katika aina kama hii ya upunguani, basi mtu anahesabiwa ni sawa sawa na albaligh, mtoto aliyekuwa baligh, as-sabiy kasabiy almumayyiz, mtu aliyekuwa baligh anahesabiwa kama mfano mtoto mdogo aliyekuwa anapambanua. Fatathbut lahu ahliyatu ada'in naqisa, kwa hiyo ustahiki wa kutekeleza uliopungua utathibiti kwake. Ama ahliyatul wujub fatabqa lahu kamila, ama ustahiki wa wujub huu utakuwepo kikamilifu. Wa ala hadha la tajibu alayhi alibadat walakin yasihu minhu adauha, kwa maana ya kuwa si wajibu kwake kufanya ibada kwa sababu akili yake imekuwa haipambanui kiasi hicho, sawa eh? Lakini madamu anafahamu fahamu, basi hata akisali itakuwa sahihi, lakini si wajibu kwake. Wala tathbut fi haqqihi aluqubat, na vile vile haitostahiki kutiwa adabu, kutiwa adhabu zozote za kisheria. Watajibu alayhi huququl ibad, lakini akiharibu vitu vya watu itawajibika. Allati yakunu almaqsud minha almal, ambayo hapa kuna mali za watu, akiharibu, wewe ni ndugu yako, ni kaka yako, nani wako, lakini mkawa hamkumchunga, akaenda akaharibu vitu vya watu, itabidi mlipe, na kama yeye ana mali yake itabidi ilipwe haki ya watu. Wayasihu adauha min qibali alwali kadhamani almutlafat, atatekeleza, itakuwa ni sahihi kutekelezwa kwa upande wa wali kadhamani almutlafat, kama mfano kudhamini vitu alivyoharibu. Watakunu tasarrufatuhu sahihatan, na tasarufu zake Zitakuwa sahiha nafidha, zimepita. Idha kanat nafia lahu naf'an mahdha, ikiwa zina manufaa matupu. Wa batila, na itahesabiwa ni batil idha kanat mudirra lahu dararan mahdha, ikiwa alichokifanya kina madhara kitakuwa batil moja kwa moja. Wa mawqufa ala ijazati alwali, na matendo mengine yatapimwa, yanaweza akasimamishwa mpaka apitishe wali. Idha kanat daira baina an-naf'i wad-darar, ikiwa yanazunguka ima yatakuwa yana manufaa au madhara. Kwa hiyo ataachiwa wali, yeye ndio atakayepima. Sawa eh? Na juzi tuliulizwa hapa, mtu aliuliza swala ya kuwa je, wali inawezekana akawa mwanamke? Nimerejea ile masala, ni kuwa kauli ya jamhuri inajuzu mwanamke kuwa ni wasii wanamwita, au wali wa kumsimamia mtoto mdogo katika mambo yake, si lazima awe ni mwanamume. Sawa eh? Uliuliza wewe mwalimu eh? Kuwa akiwa ni mama yake mzazi au akiwa ni mama yake mdogo au akiwa shangazi yake au akiwa yote ambaye anaweza kulisimamia lile jukumu, basi atakabidhiwa rasmi, atalisimamia. Hadha wal ma'tu mahjurun alayhi lidhati. Kwa maana hiyo hadha, kwa maana hiyo haya yote tuliyoeleza hapa, tunapata ufahamu kuwa almatu mahjurun alayhi lidhati, na yeye vile vile amezuilika kisheria kwa dhati yake. Fahuwa min hadhihi aljiha kalmajnun, hukumu yake kwa upande huu ni sawa na mtu aliyekuwa ni mwendawazimu. Sawa eh? Hii taban kisheria ya Kiislam, almatuh fi alqanun almadani. Sasa anazungumzia huyu aliyekuwa maatuh punguani kwenye kanuni za nchi huku Iraki na wapi zinasemaje? Lam yashtarit alqanun aliraqi alhajr lilhajr ala almahtuh hukman fi almahkama faqad ja'alahu mahjuran alayhi lidhati. Kanuni ya Iraki haijaweka sharti, sawa ya kuwa mpaka mahakama iseme. Faqad ja'alahu mahjuran alayhi lidhati, imemwacha na kumfanya kuwa yeye anakuwa mahjur kwa dhati yake kama vile mwendawazimu. Wa hadha huwa almuqarrar fi alfiqh alislami, na hichi ndicho kilichokuwa kimepita na kuamulika kwenye fiqh ya Kiislamu, yani hukumu ya Kiislamu na hukumu ya Iraki kule iko sawa kwenye hili. Kama annahu ja'alahu kasaghiri almumayyiz, na imemfanya vile vile kanuni ya Kiiraki ni sawa sawa na huyu maatu, ni sawa sawa na mtoto mdogo almumayyiz fil ahkam, duna tafriqin baina ma'tuhin wa ma'tuhin, haijatofautisha baina ya ma'tuh na ma'tuh. Wa hadha khilaf almustafad min aqwal alfuqaha idh yaj'aluna al'ata naw'ain. Hapa ndo penye tofauti baina ya kanuni ya Iraki na akwali za wanazuoni wa kifiqhi wa Kiislamu ambao wao wametofautisha wakasema almatu yuko aina mbili, sawa eh? Huku wakasema maatu ni maatu tu, sawa eh? Huku tulikosoma kuwa maatu ni yule ambaye hadiriki, yani hata masalio ya kudiriki hayapo na kupambanua, kwa hiyo ni sawa sawa na aliyekuwa mwendawazimu, na yuko mwingine anadiriki diriki na mambo, wao hawajaingiza fungu hicho. Ama kanuni ya al-Arabi al-Misri, ya kanuni ya Kimisri, faqad ja'alahu kalmajnun duna farqin baina ma'tuhin wa ma'tuh. Kanuni ya Kimisri iko sawa kwenye hili na ile hukumu yao ya mwendawazimu, yale walioyasema na umuhusu mwendawazimu, basi na maatuhu yanamuhusu hivyo hivyo, na haijatofautisha baina maatuhin wa maatuhin, baina ya punguani afadhali na punguani kamili. Hawana wao. Watabaqa alayhi ahkama almajnun, na kanuni hiyo imemfanyia, yani imempitishia hukumu za mwendawazimu min jihati alhajr alayhi, kwa upande wa alhajr, wa luzumi suduri hukmi alhajr alayhi min almahkama, na vile vile wanasema kuwa ni lazima maamuzi ya mahakama yapite yaseme kuwa bwana huyu kazuilika, sawa eh?
Almahkamati almukhtassa, kwenye mahakama maalum husika ya hayo mambo. Wa anna tasarrufati qabla tasjili qarar alhajr batila, na matendo yake kabla hapajasajiliwa, sawa, yatakuwa ni batil. Idha kanat hala alata shaiha, ikiwa upunguani huo umeenea wakati taaqudi, au kana tarafu alakhar ala ilmin biha, au upande wa pili uliofunga naye mkataba wa jambo lolote wanajua hilo. Wa anna tasarrufati tabqa batila qabla raf'i qarar alhajr, na madamu maamuzi yapo hayajaondolewa, kwa hiyo matendo yote yatakuwa ni batil, hata kama ana akili sasa imesharudi. Sawa, eh? Amevuta namba 1 na 2 chini, akataja hizo kanuni zenyewe, kanuni 49, kanuni kifungu namba 107 katika kanuni madani ya Iraki, almatuhu huwa fi hukmi saghiri almumayyiz. Wamesema hivyo tu, maneno mafupi. Punguani anapata hukumu ya mtoto mdogo almumayyiz. Kwenye mada namba 45, 111, 114 katika kanuni madani Misri anasema waqad dhakarna mantuqaha sabiqan, wanasema tumetaja matamshi ya kilichotamkiwa kuhusiana na hayo huko nyuma. Wa jumlatu ma qarrara alqanun madani almisri mukhalifan lima huwa muqarrar fi alfiqh alislami. Taban kanuni ya Misri pia na hapa itakuwa imeenda kiujumla ni kinyume na ile taratibu za Kiislamu. La siyama fi itibari almatuhi majununa, hasa hasa katika kumhesabu huyu punguani ni mwendawazimu, hasa wakati punguani haihesabiwi mwendawazimu. Ma anna almatuh laysa majnunan fi jamii ahwali, punguani haihesabiwi kuwa ni mwendawazimu katika hali zote, lakini Misri wa Misri hukumu zao za kisheria wamefanya huyu madamu punguani huyu mwendawazimu tu. Sawa eh? Inshallah tusimamie hapa.
Hii kwenye hiyo sentensi ya mwanzo ambayo inatoka ukurasa wa 4 huko, kama innahu ja'alahu kasaghiri walmumayyiz fil ahkami duna tafriqi baina ma'tuhi wa ma'tuh.
Naam. Naam.
Yani hiyo tafriki, hiyo tofauti sasa inanishinda kuiona kwa sababu naona.
Tofauti si wameisema huku juu. Wamesema ukifungua huku rasa huku juu ulikoanza wewe juu kabisa, wapoposema thania namba 2, anasema al-atau maana yake hivi hivi hivi, kisha akasema wa huwa nauan. Ndio hii kutofautisha baina aina mbili. Ya mwanzo atahun la yabqa ma'u idrakun wala tamyiz, huyu ni punguani kiasi ambacho hadiriki wala hawezi kupambanua, lakini hajafikia stage ya wazimu, sawa eh? Lakini punguani hivi hadiriki. Na kuna mwingine anadiriki anapambanua, sawa eh? Sasa ndio hii duna tafriqin baina ma'tuhin wa ma'tuh. Kwa hiyo ma'tuhin ya mwanzo ay ma'tuhin la yabqa ma'hu idrakun wala tamyiz, na ya pili ma'tuhin yabqa ma'hu idrakun wa tamyiz. Ndio tofauti wa aina mbili hizi. Umenifahamu? Naam. Naam. Naam, uliza.
Aloumwa na wazimu kwa kipindi, saa ingine yuko sawa, saa ingine amepata haya maradhi.
Naam.
Je, huyu anaweza kuwa kiongozi kama uimamu, kadhi?
Hafai kwa taratibu za kisheria, hatakiwi hivyo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaondosha ustahiki wa kuwa kiongozi, kwa sababu ikiwa mtu mwenda wazimu, hiyo ni hatari. Sasa ikiwa anakuja akienda akirudi, hafai. Ikiwa mtu ana maradhi kama hayo, anayezuliwa katika uongozi mkuu, sawa eh? Na hata katika majukumu, kwa sababu anaweza akapoteza haki za watu, hafai. Inshallah Allah atuelimishe, inshallah tupe uwezo wa fiqhi katika dini na kufafanua baina ya mambo inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innana nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa ant الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.